Basi unaambiwa sasa hivi Harmonize tayari ameshapata goma lingine. Actually kwenye hii video huyu siye ninayemzungumzia, huyu ni mpenzi wake aliyekuwa naye kabla ya Kajala. Lakini unaambiwa za ndani kabisa ni kwamba tayari ameshang'oa goma lingine ambalo ukiliangalia hivi kama limekaa Kisomali hivi. Sasa siku ya jana walikuwa katika moja kati ya hoteli hapa jijini Dar es Salaam, na kilichotokea ni kwamba Kajala hasira zinazidi kumpanda, anazidi kutuonesha hasira zake katika mtandao wake wa Instagram. Tunaona anapost, anapost mpaka anaposti tena, anatuma watu wamchukue video akiwa katika Kajala 1 ili kuaminisha umma kwamba hajanyang'anywa hiyo gari na hakuna huo uwezekano.
Na kuomba chini ya mguu wako, sikuipata. Nakupenda leo na kuomba Kajala, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love.
Hapo tulikuwa tunajikumbusha kidogo na hii ni lazima tuelewe kwamba hata mtu akikwambia anakupenda hivyo, lakini ipo siku atakuja kukutema, hata mkivaa sare, ipo siku litakuja kukukuta jambo. Sasa unaambiwa Kajala amechizika, amekuwa akiposti sana katika mitandao akionyesha watu kwamba yuko sawa kwa kucheza mziki, kuposti akiwa happy, lakini unaambiwa deep down walioko karibu na yeye wanasema kwamba ni mtu ambaye yuko katika pain ya hali ya juu. Wakati huo huo Paula akiwa anafurahi sana kwa kitendo ambacho kimeweza kutokea cha Harmonize na Kajala kuweza kuachana, kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakuwahi kukipenda kwenye maisha yake, kwa sababu alishamuonesha disrespect yeye pamoja na mama yake. Kitendo cha kumtaka mtoto na mama, hiyo ni akili mbaya sana. Lakini kama unavyoona Kajala sasa hivi ameamua kujikita zaidi katika uuzaji wa nguo kwenye hilo duka la Paula, na nafikiri sasa hivi ndio itakuwa kazi yao kubwa, kwa sababu Kajala hana kazi nyingine mjini ukiachilia mbali ilikuwa kazi yake ni kuwa girlfriend wa Harmonize. Sasa hivi hakuna tena kitu kingine ambacho Kajala anakifanya kinamuweka mjini. Kwa hiyo mambo ni mengi. Hii ni moja kati ya video pia ambayo Kajala alikuwa anahojiwa anaulizwa na rafiki yake kuhusiana na Harmonize, akaishia kucheka tu, lakini anajitahidi kuweka furaha usoni ila furaha hiyo haipo.
Watu wanatangaza wanasema eti hauna flight. Wakati unacheza mziki hapa. Watu wanatangaza.
So hivi vipande vya video vya namna hii vimekuwa vingi. So sio kwamba anayo furaha, unaambiwa mbele ya kamera anajitahidi kuonyesha tabasamu, lakini nyuma ya kamera ni majanga. So sasa hivi amekuwa akicheka sana kwenye video na picha zote, lakini unaambiwa kwamba Harmonize ameamua kufanya huo mkomesho kwa sababu alikuwa na targeti zake kurudiana na Kajala na targeti zake tayari zimeshatimia, kwa hiyo ameamua kuchimba hivi. Nafikiri kama utakuwa na kumbukumbu nzuri utakumbuka kipindi kile ambacho Kajala aliungana na Wasafi pamoja na kina Rayvanny, alafu sasa Harmonize akawa anarushiwa vijembe. Sasa Harmonize alichokuwa anakihitaji kwa wakati ule ilikuwa ni apate nafasi kwa Kajala, kisha ipata hiyo nafasi aweze ku approve wrong Wasafi, awaoneshe kwamba nina uwezo wa kumrudisha Kajala pamoja na mtoto wake, wote wakawa Konde Gang, na alifanikiwa kwa asilimia kubwa. Lakini mwisho wa picha sasa, baada ya kufanikiwa hilo tukio lake, kilichofuata sasa amempiga tukio Kajala, na huyo mwanamke wake aliye sasa hivi inaonekana alikuwa naye kitambo sana. Harmonize alikuwa anapenda Kajala na ndo yeye aliyeamua kumuomba msamaha na kurudi, japokuwa msamaha ulikuwa ni fake. Sawa. Alimuomba sana, alimlilia sana, lakini mwisho wa picha amemwacha. Alimpigia mpaka magoti, alimlilia jamani. Sasa leo amefuta picha zote za Kajala. Kuna kipindi hapa juzi alikuwa hajafuta, zilikuwepo nyingi tu, lakini leo ukiangalia katika huu kurasa huwezi kuona picha yote ambayo inamhusu Kajala ama yeye akiwa na Kajala. Tofauti na Kajala alifuta mapema sana, ila Harmonize yeye hakufuta. Lakini leo ukiangalia hamna, hapa ndo mwisho. Hamna picha ya Kajala, wala hakuna picha ya Harmonize na Kajala. Kwa hiyo ni kwamba ameamua kufanya yaishe, kwamba amefika mwisho kabisa, amekata tamaa. Sio, mnanielewa? Mambo ni mengi. All in all, Harakati zinaendelea vizuri kabisa. Harmonize yani ajali alafu azungumzi kitu, yani ni kama hamna kilichotokea vile. Kwa hapo mnatakiwa mjiulize na mjiongeze kwamba huyu aliyekuwa anasema anampenda Kajala kufa kupona, leo hii ameachana naye alafu atastuki. Unajua mtu hata kama wewe ndio umemwacha, lakini lazima kutokuwa na ile roho kuuma, unajua kutokuwa na ile umemwacha ndio, lakini maumivu lazima muyapate wote. Ni mtu ambaye ulimzoea, lakini Harmonize haoneshi dalili yoyote ile ya kuumia wala kujali wala kutia neno katika hili, kwa sababu Harmonize ni Mswahili kweli kweli. So ingekuwa sasa hivi tayari ashaongea maneno kibao, lakini kwa sababu yeye ametimiza alichokuwa anakitaka, sasa hivi haongei chochote, amenyamaza kimya. Na hii ni dalili mbaya sana kwamba hakuwa na mpango na Kajala tangu anamrudia, na ndio maana pia ameweza kumove on haraka sana. Ndani ya wiki mbili tu tayari ashang'oa goma lingine, na huyo anaendelea kutamba naye mjini huko. Goma limepostiwa mpaka kwa Mange Kimambi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Kajala ameliona. Lakini mimi kikubwa ambacho nakihofia kwa Kajala ni kwamba hana kazi. Sijui mjini ataishije kwa sababu alishazoea kuishi kwa Harmonize pale. Wanapikiwa, wanakula, yeye hajui kutafuta unga wala kutafuta sijui kitu gani. Yeye anachojua ni kula, kufanya mazoezi, kuishi. Sasa hivi tunamuona yuko sana kwenye duka la Paula. Hii imekaaje hii? Basi unaambiwa Kajala alivyopatiwa hizo taarifa kwamba Harmonize ameonekana somewhere na mwanamke, alipaniki, alimindi, aliumia, aligaragara, lakini baada ya hapo sasa anachukua simu yake na anaendelea kujirekodi akiwa anafurahi ili huyo Harmonize asije akadhani yeye anamuumiza kwa namna yoyote ile. Sijui mnanielewa. So ameamua kwenda zake siku hizi gym akiwa peke yake, alafu wewe imagine mtu anacheka muda wote bila sababu za msingi jamani. Si ana target zake huyo. Yaani kitu akichekeshi lakini yeye anacheka. So hii yote ni katika kumprove wrong Harmonize kwamba wewe umeniacha unadhani utaniumiza, lakini sio kweli.
Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a Patek on my wrist.
Kajala alikuwa sio mtu wa kuposti sana, lakini siku hizi tunaona anaposti sana mafumbo mno. Lucky are those who find a true love friend in this fake world. Yaani yeye anaposti vitu, anaposti hizi memes, anaposti sana maneno. Remember what they think doesn't define who you are. I say, anasema kwamba kumbuka kwamba wanachokifikiria hakimaanishi jinsi we ulivyo, yani kikutafsiri jinsi we ulivyo. Sijui mnanielewa eh? Lakini pia kuna hii post ambayo imeleta utata kidogo. Kajala amepost hizi perfume Akaandika you smell like love baby girl. Ameposti, lakini naye Harmonize ameposti posti kama hii. Hebu ngoja tuende kwa Harmonize tukaone, alafu asije kuwa wanatuchezea.
You guys make my life so easy. This is crazy.
So Kajala ameona naye ameposti raba pamoja na perfume. Tunaona Harmonize naye pia ameposti raba pamoja na perfume. Wanatuchanganya. Hizi ni perfume ambazo Harmonize ameweza kuziposti katika Instagram yake na akaposti na raba. Then Kajala naye ameposti the same thing katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa jamani, tunashindwa kuelewa what's going on. Huh? What is going on jamani? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea huko? Sije kwa tunachezewa mchezo, maana hawa ni wazee wa kiki bwana. Ila mimi ninachoamini kwamba kitu kikishafika kwa Juma Lokole, Mange Kimambi, basi hapo hakuna kiki. Yaani hapo hakuna kiki. Ni ukweli usiopingika kwamba dada yetu Kajala One kashatemwa na hakuna namna ambayo anaweza kujirudisha pale. So mara zote inakuwaga kwa mwanamke ndio shida, kwa sababu hapo anayedhalilika ni mwanamke, sio mwanaume eti. Lakini kwa upande wa Hamo yeye poa tu, kwanza ndo anaonekana mwamba. Kwa hiyo tuwe makini sana. Ukiona janaume alieleweki liache mapema, usije ukakuja kupata aibu baadaye. So kwa sasa yuko zake Nairobi.
Big boy, what you trying to do, nigga? Do what I yes, nigga, we told ya.
Sikusikia tena, sikusikia ukilia, sikusikia ukisema niko bize na Mungu, jamani, nimeshasema niko bize na baby na msalaba wake nitaubeba na nitafika nao kiume.
Worldwide, worldwide, worldwide. Where we go, where we go?
We outside.
Ziwa ya Chipati.
Basi habari ndo hiyo jamani, anafanya zake sound check huko Nairobi kwa ajili ya kuweza kuendelea na show yake ambayo anatarajia kuja kuifanya. Waandishi wa habari wa Online TV kama wote, kama ambavyo mnaweza kuona, Harmonize sio star bongo tu, mpaka Kenya na sehemu nyinginezo huko wanamjua vizuri sana. So yuko hapo kwa ajili ya maandalizi ya show yake.
Mimi sina la ziada. Bye bye.